Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Tayari kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley tuko naye katika laini ili aweze kutufahamisha hali ya ulinzi na usalama. Kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Karibu kamanda aweze kutufahamisha hali ya ulinzi na usalama.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari, hakuna matukio makubwa sana. Kwa jana tulikuwa na semina ambayo ilikuwa inaandaliwa na kamati ya ulinzi salama ya bandari Dar es Salaam. Hii semina iliwahusisha wakuu wa wapelelezi wa wilaya, wakuu wa trafiki wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi salama ya mkoa na wilaya. Tukizungumzia mambo ya ulinzi na usalama, mizigo inayopita hapa kwetu kuelekea nchi jirani za Burundi, Rwanda na barabara kuu. Hali ya ulinzi ni shwari, isipokuwa tuna tukio moja tu ambayo jeshi la polisi na kamata watuhumiwa kwa makosa ya kujeruhi. Hao walikuwa wamekata wazao mapanga ambao walizaa sio nzuri wako kufika hospitali. Ilikuwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 kama majira ya saa 7 za usiku huko katika eneo la Sigiri, Isaka na Iboja. Askari wakiwa katika msako ulifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Sungu Ngusa, huyu ni miaka 30, Msukuma, mkulima na mkazi wa kijiji cha Igenzele, kata ya Sigiri, kwa kosa la kujeruhi kule Nzega. Katika mahojiano, huyu mtuhumiwa ambaye tumemkamata amekiri kumjeruhi mtu anaitwa Sinzo Bundala, miaka 56, ni Msukuma, mkulima na mkazi wa Igenzele Iboja, kwa kumkata kwa panga kichwani na mkononi. Alifanya tukio hilo kwa imani za kishirikina baada ya kupiga ramli kwa mganga wa kienyeji aitwaye Moshi Juma. Moshi Juma ambaye tunamshikilia, huyu ni miaka 38, ni Msukuma mkazi wa Kahama ambaye alimpigia ramli kuwa anamloga mtoto wake ambaye alifariki dunia, ambapo alimweleza kuwa mtoto huyo hajafariki bali amechukuliwa kichwani na mhanga. Mganga huyo wa kienyeji sasa hivi tumemkamata pamoja na wenzake ambaye anaitwa Hamisi Sale, naye ni Msukuma mganga wa kienyeji mkazi wa Kahama. Kwa hiyo wote hawa watu wawili tunawashikilia, watatu, huyu Moshi Juma pamoja na huyu anaitwa Hamisi Sale. Wote tunawashikilia kwa tuhuma za kuhusisha na kumjeruhi mwenzake, alafu na kwa imani za kishirikina. Uchunguzi unaendelea. Kufanyika uchunguzi, watapelekwa jari, ataenda kwa mashtaka wa serikali na hatimaye watapelekwa mahakamani.
Tukushukuru kamanda na tukutakie majukumu mema.
Asante.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.